Mengi yameendelea hapo Kenya. Wewe kama mwandishi, hebu tujuze kuhusu hata sakata mbili zimetokea hapo na watu tumesikia viongozi wa wengine wa ngazi za juu, wa ngazi za chini katika serikali wamefutwa kazi. Nini kinaendelea hapo Clinton, Kenya?
Ni kweli Bwana Muriithi, jinsi ambavyo umesema, kumekuwa na viongozi wakuu katika idara mbalimbali za serikali ambao wameweza kufutwa kazi kufuatia mahojiano na Rais William Ruto na wanahabari mnamo siku Jumapili, ambaye aliweza kusema kwamba atachukua sheria jinsi ambavyo anaruhusiwa na katiba. Tumeona mwenyekiti wa halmashauri ya udhibiti wa ubora wa bidhaa KEBS Bernard Njiraini ambaye alisimamishwa kazi wakiwemo maafisa wengine wakuu 26 kufuatia kashfa ya uuzaji wa sukari haramu. Bwana Muriithi, inadaiwa kwamba maafisa wa KEBS waliruhusu maelfu ya kilo za sukari ambazo zilikuwa zimepitisha siku za matumizi na kwamba sukari hiyo ilikuwa na kemikali hatari ambayo ikiwa ingetumiwa na binadamu basi afya zao zingeweza kuwa na hitilafu. Maafisa wengine ambao walisimamishwa kazi kufuatia kashfa hiyo ni pamoja na wengine wanane kutoka mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini KRA, maafisa wanne wa polisi na wengine sita kutoka shirika la ukulima ama ukipenda Agriculture and Food Authority. Na tunapozungumza hivi sasa, Bwana Muriithi, ni kwamba Esther Ngari ameweza kuidhinishwa kama mwenyekiti mpya wa KEBS, huku wale ambao wameweza kutimuliwa wakiweza kusubiri hatima zao hivi karibuni. Na katika shirika la uagizaji wa madawa ama bidhaa za matibabu ya KEMSA hapa nchini Kenya, tumeona viongozi wengine pia wameweza kutimuliwa mamlakani. Viongozi wakuu ni ambao wameweza kutimuliwa wameweza kulinganishwa na kashfa za utepetevu katika mamlaka hiyo, kashfa hivi karibuni ikiwa ni kupotea kwa zaidi ya shilingi bilioni 3.7 ambazo zilinuiwa kupeanwa kwa kampuni za kimataifa ili kuagizwa kwa neti za kuzuia uvamizi wa mbu, Bwana Muriithi. Pia tumeona ripoti kutoka Ikulu hapo katibu mkuu ama katibu katika Wizara ya Afya Bi Josephine Mburu, mwenyekiti wa KEMSA Bwana Daniel Rono na vilevile mkurugenzi katika KEMSA Bwana Terry Ramadhan miongoni mwa wengine wameweza kufutwa kazi. Bwana Muriithi, ukikumbuka katika Wizara ya Afya hapa nchini Kenya imekuwa ikikumbwa na visa mbalimbali. Kwa mfano ukitembelea hospitali za umma hivi sasa huwezi pata dawa, na wale wagonjwa ambao wametembelea hospitali hizo wanaweza kuarifiwa waweze kununua dawa katika hospitali za kibinafsi na yale maduka ya kibinafsi ya kuuza dawa, Bwana Muriithi.
Na asante sana Clinton, najua kumekuwa na vuta ni kuvute hapo. Pia kuna watu wanauliza, je, rais wa Kenya ana uhuru wa kutangaza tu anamfuta mtu kazi kama ushahidi haujatolewa wazi na mambo kama hayo?
Ndio.
Labda tukipata muda tunaweza zungumza hilo kwa kifupi, lakini naomba wageni wetu mtulie, msalie pahali mlipo. Tukipata dakika kama 5 tutakuwa tunamalizia na ninyi. Lakini kwa upande wa kimataifa, kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2011 rais wa Syria Bashar al-Assad anashiriki katika mkutano wa kilele wa jumuiya ya nchi za Kiarabu unaofanyika Saudi Arabia, ambao umehudhuriwa pia na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Na mrithi wa kiti cha ufalme wa Saudi Arabia mwanamfalme Mohammed bin Salman amesema anafurahishwa na kushiriki kwa Rais Assad katika mkutano huo na kuongeza kuwa anayo matumaini kwamba hatua hiyo italeta utengamano nchini Syria. Na ilionekana kwamba kama ukweli ni kwamba hii ni mara ya kwanza tangu mwaka 2011 kwa bendera ya Syria kupepea katika mkutano wa Jumuiya ya Mataifa ya Kiarabu. Unavyojua usikilizaji, kumekuwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe katika nchi ya Syria, na kuna nchi za nje ambazo zinashutumiwa kwamba zinaunga mkono pande hii na pande hii, na moja ya nchi hizo ni Saudi Arabia, lakini ambayo sasa imekaribisha nchi hiyo kwenye jumuiya hiyo, na wachambuzi kadhaa wanasema kwamba hii ni hatua chanya, ni hatua kubwa katika kuleta amani nchini Syria. Sijui kama huo ni ukweli au ni mazungumzo tu. Lakini huyu hapa mkuu wa idhaa ya Kiswahili ya redio Saudi Arabia, Abdalla Mawia. Mawia, mwandishi tuseme waandishi wa habari na vyombo vya habari kwa ujumla na wachambuzi wamepokeaje hatua hiyo ya kuikaribisha Syria tena kwenye jumuiya hiyo?
Kwa mujibu wa waandishi mbalimbali wa magazeti pamoja na vyombo mbalimbali vya habari, wachambuzi wa mambo ya kisiasa wamekaribisha hatua hii baada ya kutengwa kwa Syria au kusimamishwa kwa wanachama wake kwenye jumuiya ya Kiarabu tokea miaka 12 iliyopita. Wamepokea hatua hii kwa matumaini makubwa kwa ajili ya kuzidi kuongeza nguvu ya umoja kati ya nchi mbalimbali za Kiarabu, na hususan tukizingatia kwa hivi sasa nchi mbalimbali za Kiarabu zinakabiliwa na changamoto za kiusalama, changamoto za kiuchumi, na haswa haswa hivi sasa kama tunavyoshuhudia nchini Sudan, umeanza mgogoro mwingine tena ambao unazihusu nchi za Kiarabu kwa hatua ya kwanza na nchi za Kiafrika pamoja na ulimwengu wote kwa hatua ya pili. Kwa hiyo kurudi kumepokelewa kwa shangwe kubwa sana, na wengine wamesema kwamba hatua hii imechelewa, ilikuwa ichukuliwe mapema kabla ya hapo.
Na mbali na Iran na Syria, Saudi Arabia ambayo siku za nyuma ilikuwa kwa sehemu kubwa ikifuata maelekezo kutoka Marekani, kwa mujibu wa wale ambao wanafuatilia yanaendelea huko, inahusika pia katika mapigano ya kutafuta amani nchini Sudan. Abdalla, jukumu la Saudi Arabia katika mchakato wa kuleta amani katika eneo zima hilo la Mashariki ya Kati unalionaje?
Saudi Arabia kama inavyochukuliwa ni kwamba ndio mhimili kwa hivi sasa wa nchi zote za Kiarabu. Bila shaka Saudi Arabia imethibitisha kwamba ina uwezo wa kuweza kuingilia kati na pia vilevile kuzishawishi pande ambazo zina uhasama ili ziweze kukaa pamoja na kuweza kuzungumza. Kama tunavyoona kwa hivi sasa, viongozi wa jeshi la ulinzi la Sudan pamoja na viongozi wa vikosi vya RSF, vikosi vya msaada wa haraka vya Sudan, kwa hivi sasa wako hapa nchini Juba kwa ajili ya kufanya mazungumzo ya namna ya kumaliza mgogoro ambao kwa hivi sasa unaendelea huko nchini Sudan. Na si hivyo tu, kuna nchi nyingi ambazo zimeshuhudia Saudi Arabia kukaribisha mazungumzo yao na kupatikana matunda mazuri kabisa. Kama tunavyoona kwa hivi sasa Yemen kiasi fulani amani imeanza kusambaa, na pia vilevile kwenye baadhi ya nchi mbalimbali kama vile Iraq, pia vilevile Libya. Tukimwomba Mwenyezi Mungu mambo yatulie ili watu waweze kuishi kwa salama na amani, kwa sababu suala la migogoro ya kiusalama bila shaka inasababisha maafa mengi kama hivi sasa tunavyoshuhudia wa Sudan, kuna wanaokimbilia Chadi, kuna wanaokimbilia Misri, kuna wanaokimbilia nchi za jirani, wamepoteza usalama, wamepoteza mali zao, wamepoteza kila kitu. Kwa kifupi tunaweza kusema kwamba Saudi Arabia ndio mhimili kwa hivi sasa, ndio nchi ambayo ina usalama, ina uchumi mzuri na pia vilevile ina ushawishi mkubwa kati ya nchi zote za Kiarabu kwa hivi sasa.
Sawa sawa kabisa, Abdalla Mawia, ukiwa hapo nchini Saudi Arabia, Radio Saudi Arabia, radio idhaa ya Kiswahili ya Saudi Arabia, ukiwa ni mkuu wa idhaa hapo. Nirudi kwako Byobe Malenga, tumesalia dakika 3 tu, tukiwa tumezungumza kuhusu maandamano yanayotarajiwa hapo kesho. Chukua dakika 2 tu, tueleze nini hicho ambacho kinapelekea watu kutaka kufanya maandamano makubwa kama ulivyoeleza.
Ndio, kuna vigogo wanne hapa wa upinzani ambaye ni Moise Katumbi, Delly Sesanga na Fayulu pamoja na Matata Ponyo ambaye alikuwa waziri mkuu wa zamani wakati wa Kabila, ndio waliweza kujiunga na wakanuia kufanya maandamano tarehe 18 iliyopita, lakini ikaahirishwa tarehe 13, lakini ikaahirishwa baada ya kukataliwa, na wao wakasema basi isiwe tabu. Baada ya kujadiliana na serikali wakakubaliana basi maandamano hayo iwe ndiyo kesho tarehe 20 ambayo sasa hivi. Na gharama ya juu ya maisha ya wakongomani ambao wanasema kwamba imekuwa haba, ukosefu wa usalama huku mashariki mwa Kongo na hali ya kutokuwa wazi, kwa sababu serikali haiko wazi katika maandalizi ya uchaguzi ambao kama ilivyokuwa DRC iliandaa kufanya uchaguzi mwishoni mwa mwaka huu, ambao kutakuwa na uchaguzi mkubwa katika urais, wabunge wa taifa, wabunge wa mikoa, magavana pamoja na mashauri. Na kumekuwa kukionekana sasa hivi ni utata wa mwongozo na mwelekeo wa wapinzani. Wapinzani walikuwa wamesema kwamba watarudia maandamano yao kwenye eneo maarufu sana hapa Kinshasa ya Kiselemba, na Wahende wakapeleka kibarua chao hadi bunge la taifa, lakini kuko mgomo hapo. Gavana wa mkoa wa Kinshasa Bwana Ngobila anasema tunawakubalia nyinyi mfanye maandamano yenu, lakini mwiko kuelekea katika njia hizo mnazoisema kwa sababu za usalama, na hamwezi mkafika kwenye bunge la taifa. Wamewaambia kwamba kama mnataka basi mtaandikia njia ya kutoka kwenye Rond-Point Lita hapa mpaka watafika kwenye Rond-Point Victoire. Na upinzani nao unasema sisi hatuendi huko unakotuelekea, na unapotuelekeza inaonekana kwamba mnafanya udikteta, na huo ndo mgogoro ambao sasa hivi upo. Na polisi, kwa kumalizia kumradi, polisi inasema kwamba itatumia njia zote zile kuhakikisha kwamba imesambaratisha maandamano iwapo upinzani haupati mwongozo ambao wamewekewa na serikali.
Shukran sana mwenzangu Byobe Malenga. Ndio muda tuliokuwa nao hapo Kinshasa, ukiangazia maswala kadhaa hapo, ikiwa ni pamoja na mgomo uliozungumzia hapo mwisho, na kabla ya hapo pia yale yametokea baada ya mafuriko kufanya uharibifu na vilevile kuathiri kwa sehemu kubwa na kuleta maafa kule mashariki mwa nchi hiyo. Naona hatutakuwa na muda zaidi kuwaleta tena hawa watangazaji au maripota ambao tulikuwa nao kwenye meza ya waandishi hivi leo. Labda tu ni waage Fatma Amili kutoka huko Dar es Salaam. Asante sana kwa mchango wako hivi leo Fatma.
Shukrani sana.
Clinton Omwange, Dak FM kule Kericho, shukran sana kwa kutujuza yale ambayo yameendelea na jinsi yameangaziwa na vyombo vya habari hapo Kenya.
Nimeshukuru sana Bwana BMJ.
Safi kabisa, na ni hayo tu tuliyokuwa nayo kwa leo. Pia nimshukuru Abdalla Mawia wa Radio Saudi Arabia, mkuu wa idhaa ya Kiswahili katika kituo hicho, na shukrani nyote mliofanikisha na mliotusikiliza kwa leo na wote ambao wamefanikisha matangazo haya. Kwa upande wa pili tumekuwa na